Na mtazamaji wa Kidani Stars, karibu tupate kutazama yaliyoandikwa katika kurasa za mbele za magazeti mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania, ikiwa leo ni Mei 30 mwaka 2018. Tunaanza na gazeti la Risasi Mchanganyiko. Katika ukurasa wa mbele limeandika DNA ni noma, aliyetelekeza watoto wawili hatupwa jela. Lakini habari nyingine inasomeka Nei aopoa kiboko ya Siwema, ndugu wa mng'ang'ania aoe. Habari utaisoma katika ukurasa wa 3. Tugeukia katika ukurasa wa nyuma, gazeti la Risasi Mchanganyiko limeandika aibu kubwa, Mjeda na Kibinti wanaswa wakifanya mchezo hatari usiku, lakini Baba Kanumba aibua mapya kwa Mwakyembe. Habari inasomeka katika gazeti hili la Risasi Mchanganyiko. Tuliache gazeti la Risasi Mchanganyiko, tugeukie kunako gazeti la Mwananchi. Katika kurasa wa mbele limeandika msomi chuo kikuu amrithi Kinana ni Dr. Bashiru Ali aliyehakiki mali za chama hicho. Habari ipo katika ukurasa wa 4. Mbowe na Dr. Tulia wazungumzia mvutano mazishi ya Bilago, lakini korti yamzuia msajili kutoa ruzuku kwa CUF. Habari ipo katika ukurasa wa 5 gazeti hili la Mwananchi. Mjadala wenyekiti wa Freeman Mbowe wafunika uchaguzi wa Chadema. Habari pia inasomeka katika gazeti hili la Mwananchi. Wajanja wa mjini wanavyojinufaisha na walemavu ombaomba. Habari ipo katika ukurasa wa 8. Lakini msako mkali wa mafisadi Kenya, 20 wakamatwa. Habari ipo hiyo pia. Lakini wizara ya pania kutatua matatizo ya ardhi katika ukurasa wa 2. Habari utaisoma katika gazeti hili la Mwananchi. Tugeukie kunako Mwananchi michezo, limeandika fedha za mua ligi kuu bara, lakini Frat ya wapatano waamuzi ligi kuu. Habari ipo hiyo pia. Lakini SportPesa yaziibua Simba na Yanga Sports Club. Habari inasomeka katika gazeti hili la Mwananchi michezo. Tuliache gazeti la Mwananchi, tugeukie kunako gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii limeandika Mbowe alia siasa mazishi ya Bilago, waziri Lukuvi aanika vigingi vitano ardhi. Katika ukurasa wa 2 habari hii inasomeka Dr. Bashiru arithi mikoba ya Kinana, mama abanwa vielelezo matibabu ya Wema nje. Habari ipo katika ukurasa wa kwanza gazeti hili la Nipashe. Tugeukie kunako Nipashe michezo limeandika Simba kukomba nyota Yanga Sports Club yatangaza kulipa kisasi cha kuchukuliwa wachezaji. Lakini Messi anasema nitafia Barcelona, huku Kamusoko anasema Azam walituzidi kila kona, uwanja utakaopigwa mechi nyingi Urusi. Habari ipo pia katika gazeti hili la Nipashe michezo. Na mtuliache gazeti la Nipashe, tugeukie kunako gazeti la Mtanzania limeandika Bashiru Ali alichunguza mali CCM amrithi Kinana. Habari ipo katika ukurasa wa 4. Mbowe ataka ushirikiano wa bunge wa CCM na upinzani. Habari ipo katika ukurasa wa 5. Wateja Pride waandamana kudai fedha. Habari ipo pia katika gazeti hili la Mtanzania. Na mtugeukie kunako Mtanzania michezo limeandika Yanga wataka milioni 600 kwa Tshishimbi, Derulo au zindua wimbo wa kombe la dunia. Habari ipo katika ukurasa 25 gazeti hili la Mtanzania. Tuliache gazeti la Mtanzania, tugeukie kunako gazeti la Tanzania Daima. Katika ukurasa wa mbele limeandika Dr. Bashiru amrithi Kinana, Polepole bado yupo, Nape Bashe Makamba Kibanda wamzungumzia Kinana, msafara mkuu wa majeshi wapata ajali. Habari ipo katika ukurasa wa 5. CCM inatuzuga tumeshtuka. Ni makala hiyo utaisoma katika ukurasa wa 12 na 13. Wateule wa Rais Magufuli, haya ndio mliotumwa. Ni makala pia hiyo utaisoma katika ukurasa 4 na 15 gazeti hili la Tanzania Daima. Walinda amani 30 wa Tanzania wapoteza maisha. Habari ipo katika ukurasa wa 2. Mwaka mmoja wa Ndesamburo, Chadema bado inalia. Habari inasomeka pia katika gazeti hili la Tanzania Daima. Na mtugeukie kunako Tanzania Daima michezo limeandika Matola kiroho safi, Salamba kutua Simba, dau lake kusajili wanne Lipuli. Habari inasomeka katika gazeti la Tanzania Daima. Khadija Kopa aponda show za bia. Habari hipo hiyo pia. Lakini Yanga sasa akili zote Kenya. Habari utaisoma katika ukurasa 23. Azam FC yanogewa Uganda. Habari ipo katika ukurasa wa 23 gazeti hili la Tanzania Daima. Tuliache gazeti la Tanzania Daima na tugeukie kunako magazeti ya michezo pekee, na tunaanza na gazeti la Dimba limeandika Simba Sports Club yapeleka kilio tena Yanga, Tshishimbi na sarada za Mo Dewji. Habari inasomeka hiyo pia. Lakini Yanga yajibu mapigo Simba Yanga yajibu mapigo Simba, Ndemla amfuata ajibu Jangwani. Habari inasomeka katika gazeti hili la Dimba. Bilionea mpya anukia Yanga, habari ipo katika ukurasa wa pili. Salamba apewa gari la kisasa, habari inasomeka katika ukurasa wa tatu gazeti hili la Dimba. Na mtugeukie Dimba kimataifa limeandika hatukubali, mwanasheria Misri ampeleka Ramos FIFA, ataka awalipe trilioni 2. Suarez anasema sitang'ata mtu Urusi, habari ipo hiyo pia. Lakini Petit anasema Emery haiwezi Arsenal, habari inasomeka katika gazeti hili la Dimba. Tugeukie kunako gazeti la Champion limeandika Simba na Azam zaipukutisha Yanga Sports Club, Kilwa yondani kesi mlangoni, Tshishimbi Susa, Yanga wahaha, Manara anasema tutalipa visasi vyote, Wawa akubali kutoa Simba. Habari inasomeka katika gazeti hili la Champion. Mzee Akilimali anasema Yanga Sports yabaki yondani tu, wengine wasepe. Habari inasomeka hivyo pia. Lakini mshahara wa Salamba Msimbazi acha kabisa. Habari inasomeka katika gazeti hili la Champion. Liverpool ya msajili Fabinho wa Monaco. Habari inasomeka pia katika gazeti hili la Champion. Na mtugeukie kunako Champion michezo kimataifa limeandika usajili wa kwanza Liverpool, fainali ya NBA ni wale wale. Habari inasomeka katika gazeti hili la Champion Jumatano. Na mtazamaji wa Kidani Stars, mimi nakushukuru kwa muda wote ambao tumekuwa pamoja tukitazama yaliyoandikwa katika kurasa za mbele za magazeti mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania. Kumbuka usisahau kusubscribe kwenye channel hii hapa ya Kidani Stars, lakini kama umesubscribe kumbuka kuturn on kitufe chenye alama ya kengele karibu na neno subscribe ili upate notification pale video mpya itakapokuwa imewekwa katika channel hii hapa ya Kidani Stars. Nikutakie Ramazan Karim.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.